Yote akitumia resources mpaka pesa yake ya kuku, anauza mayai, analipia baba ndege yu gine Ethiopia, akishika baba mkono, akimuintroduce kwa mapresident, huyu anaitwa Mandongo, huyu anaitwa Njoro. Ameintroduce baba kwa mapresident wote wa Afrika, na ni ukweli, tuna admit na tuna consider defeat. Kama tumeshindwa, baba mwenyewe raundi mara ya kwanza mimi kuona amekubali ameshindwa. Ni ukweli, ni fact. Nilisema hapa Jacaranda, nikasema baba anaenda kushindwa, awachane na hiyo kitu, itatuaibisha. Nikiwa nimekalia Uber, niliona vijana wawili wametokelezea na mawe karibu wavunje, na hii ni Uber ndogo, mmoja amebeba Uber saidi, mmoja amebeba hivi. Aliniambia rudia statement yako, niliomba msamaha. Baba alishindwa, hakushindwa?
Alishindwa.
Ni ukweli. Na saa hii baba asipeleke faili yoyote kwa koti. Unaona, hakuna faili inapelekwa kwa koti. Sababu gani? Kwa kila mchezo kuna mshindi na kuna mshindwa. Unaona, na pale tulienda mpaka na Martha Koome. In case baba file koti, ine ni kesi. Martha Koome ndiye ana chair ili aturudishie ushindi yetu. So Wakenya, hiyo imeenda, hiyo imeenda. Saa hii hatutaki mtu mwenye anaguza William Ruto, awe anawanyanyasa ama anawasaidia, wachana na Ruto.
Tell them, tell them. Mwambie.
Tuongee siasa ya maana. Wakenya wote mahali muko, turudishe mkono.
Unaregesha.
Kama nyinyi mnapiga mdomo hapa ya ujinga ujinga, na William baba mwenyewe wanakula na Ruto, wanalala, baba analala mpaka State House saa ingine akitaka. Baba anapelekwa na Air Force One, gari ya serikali, na wewe unasema ati baba atirudishi mkono. Nonsense. Ya pili, hakuna from 1997 tunataka kuhesabu na nyinyi. 97 Baba Raila Amolo Odinga walijoin, walirejoin na nani, na Moi. Baba alikuwa kwa serikali ya Moi kama general secretary wa KANU. Baada ya hiyo baba akakuja akajoin Kibaki, wakaform Rainbow Railway Commission. Rainbow. Wakati wali join Rainbow wakafanya, baba akatoka na kina Ruto, wakarudi tena 2007 akakuwa prime minister. Wakati wa Uhuru akakuja akafanya kwa serikali. Wakati wa ng'ani ng'ani ile nang'o Ruto ako ndani ya serikali, kumaanisha baba ni baba. Na sasa hivi tunaomba baba 2027, baba 2027, Tumechoka kulia.
Ruto. Support Ruto.
Mtu mwenye utatupatia tutasupport 100%. Na kuwe mwanaume mwenye arudi nyuma, akuwe mwanaume mwenye ana huruma, na akuwe mwanaume mwenye ana roho ya utu. Kama ni mbaya tulimane.
Huyo ni Ruto.
Na kama umetupoint Ruto ndio huyu baba, tutapigia Ruto saa 12. Mimi siwezi bishana na Ruto sababu in fact Ruto ametushinda. Tulikuwa kwa serikali, tulikuwa na Uhuru Kenyatta. Ruto akatuma mtu akanunulia Uhuru Kenyatta pombe, badala angalie vitu, Uhuru Kenyatta analala amelewa. Ilienda ikuenda?
Apologize.
Saa hii,
Huwezi haribu jina ya babangu hivyo.
saa hii babako mwenye hata hujawahi salamia.
Apologize.
Saa hii nikimalizia, Wakenya mmefunguka macho, Wakenya mkuwe mwerevu, Wakenya mkuwe wise. Mimi kama mwana Third Way Alliance, General Youth Management, Kaka Chief General ya vijana wa Third Way Alliance under Okiya Omtatah, tuko na grassroots election, tuko na grassroots election yenye tunaanza next month. Ndugu yangu, hii ni Kenya. Ukikaa na kidogo imeraruka hivi.
Mahali unaweza kula unga, kula. Ukipata unga, kula. Ukiitwa mahali, enda.
Malizia, malizia gima ne en.
Eh? Nirudie gani? Okay. Unaona? Namalizia. Unaona, usipige siasa. Ukimaliza siasa unaenda kulala njaa. Unasifia mtu kama Mungu. Mtu mwenye unasifia naenda na ndege, wewe ndiye unatembea na longi imeraruka mpaka kwa matako. Unaweza aje tusi Ruto? Dakika moja. Unaweza aje tusi Ruto?
Apologize, member.
Unaweza aje tusi Ruto? Na Ruto analala State House, wewe unalala Soweto kwa Roe.
Unless
Unafanya biashara ya kuhesabu mbegu ya mahindi. Heshimu Ruto, heshimu president, heshimu Ruto, heshimu Ruto, mheshimu president.
Speaker, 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 Speaker.
Kuna William Ruto wa ICC na huyu William Ruto mwenye ni president. Lakini huyu William Ruto mwenye ni president, Mheshimiwa Spika, watu wengi wenye wanaongelea William Ruto saa hizi si wajinga. Hawakuwa na William Ruto hizo miaka zimepita. Sisi wenye tulikuwa na William Ruto mwenye saa hizi yuko ndio tunamzungumzia Mheshimiwa Spika. Huyu William Ruto miaka, Mheshimiwa Spika, huyu William Ruto
Ngojeni kwanza, nataka kuongea.
iko sawa tu. Mheshimiwa Spika, huyu William Ruto alikuwa na ajenda nne. Ajenda ya kwanza ni ya afya, health. Ajenda ya pili ni ya food security. Ajenda ya tatu ilikuwa ya housing na ya micro business. Mheshimiwa Spika, huyu William Ruto ukiangalia mambo ya health, kwa mambo ya health hakuna mtu muongo kwa hii nchi kama William Ruto. Kwa hii mambo ya health watu wameikashifu mpaka yeye mwenyewe amekubali. Eh? Tutaweza kuongea hivyo. Mheshimiwa Spika. Hatuwezi maliza, tutakaa hapa. Mheshimiwa Spika, huyu William Ruto.
Leo amefanya nini? Ni kitu gani amefanya? Na je, tukifika mwaka wa 2027 tunaweza mchagua tena ama hatuwezi kumchagua tena? Mr. Speaker, let me be honest to myself, Mr. Speaker, once I stand here, Mr. Speaker. Wale wote, watu wote ambao wamesimama hapa wakiongea, nimewasikiza kwa makini sana. Kama hajakuwa mtu wa ODM wa Sycophants, either alikuwa supporter wa William Samoei Ruto 2022, now because Gachagua is not in UDA, akakimbia, tukamfukuza because of his misconduct, today anapinga William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Let us ask ourselves, William Samoei Ruto ameanza the third year in his leadership, Mr. Speaker. We are here today asking him what he has done. I want to answer that question, Mr. Speaker, very, very well, Mr. Speaker. Mr. Speaker, how long does a road take? How long does a national government road take to be constructed or to be completed, Mr. Speaker? More than 5 years, Mr. Speaker. Let us be honest to ourselves. Barabara haiwezi anzishwa leo, within 6 months imeisha, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli hapo, Mr. Speaker. Number 2, Mr. Speaker. Kazi yoyote ambayo inaendeshwa na serikali is a continuation of the previous government, Mr. Speaker. It's a blueprint of the 2020, Vision 2030, Mr. Speaker, that was started by Mwai Kibaki and was started by Raila Amolo Odinga when he was the Prime Minister, Mr. Speaker. And that's the continuation of the government that's going on, Mr. Speaker. Kwa hivyo tukiongea kuhusu barabara ambayo William Samoei Ruto ameanza, hakuna barabara ambayo imekuwa completed under the leadership of William Samoei Ruto. But this road which has been completed, which was started by Uhuru Muigai Kenyatta, Mr. Speaker, and we can attest on that, Mr. Speaker. Let me be honest on that one. Tusikuja hapa kupiga kelele kwa sababu we are making noise, Mr. Speaker. Where I come from, Mr. Speaker, in Emuhaya constituency, Mr. Speaker, William Samoei Ruto was there last month, actually this month, Mr. Speaker, early this month, Mr. Speaker. Ameanzisha barabara ambayo inakata all the way from Luanda to Yala, Mr. Speaker. That is a government road, Mr. Speaker. Today, when I speak today, it is being constructed. You can Google na utaipata, Mr. Speaker. Today, Mr. Speaker, there's a market in our area called Luanda Market, Mr. Speaker. It has never been completed anywhere, Mr. Speaker. Today, when I stand here, Barabara imeanzishwa na aliweka a cornerstone, Mr. Speaker, imeshaanzishwa, Mr. Speaker. Unataka William Samoei Ruto afanye namna gani, Mr. Speaker? They are talking about the SHA, Mr. Speaker. And all the speakers ambao wamekuja kusimama mahali hapa, Mr. Speaker, we all attest kwamba SHA imekuwa na complication. It is very true. We can and all government and William Samoei Ruto himself anakubaliana na kila mtu kwamba tumekuwa na shida na SHA. And ukienda kusoma hiyo vizuri kabisa what happened, Mr. Speaker. SHA, the people who were given the contract to transfer the people from NHIF to SHA, Mr. Speaker, there's something they did, Mr. Speaker, ambayo a lot of complications, Mr. Speaker, when they were given the tender, Mr. Speaker. Let us say the truth, Mr. Speaker. Up to today, Mr. Speaker, and one of the members say, alisema hapa, 3 months, nothing it was working, Mr. Speaker. But I'm asking them today, do you have any patient ambaye amebenefit na SHA? Yes, they are there, Mr. Speaker. Mr. Speaker, when you go to SHA portal, more than 17 million Kenyans wamekuwa transferred from NHIF to SHA, Mr. Speaker. But how many people are contributing up today? Only 3 million. Mr. Speaker, only 3 million. 17 wamekuwa transferred from NHIF to SHA. But the only people who are contributing is 3 million, Mr.
Order, order, order.
Speaker. Let us be honest on this one, Mr.
Kuna swali?
Speaker.
Order, uliza hiyo swali. Order.
Mr. Speaker, nataka kuuliza huyu amesema we have over 19 our member, we have over 19 million registered na watu wa SHA
Kama kuna swali inua mkono.
Yeah.
wenye wana contribute, wenye wanatoa pesa ni watu 3 million.
Order, order, order.
Mbona hao 19 only 3 million wana contribute kwenda kwa SHA? Ni kwa maana hawana imani na SHA ama ni kwa nini? Nataka unijibu hiyo.
Thank you, Mr. Speaker. Nataka nimjibu swali lake.
Bwana tulieni wewe.
Mr. Speaker, I want to answer this question. Ni kwamba kwa nini wao watu 17 million? Nimesema ukienda kwa portal enda vizuri because we don't need to make noise here kwa sababu unataka kuonekana or because you are a sycophant of ODM or you are a sycophant of a different political Mr. Speaker. Mr. Speaker, let us be honest on this one, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nimesema vizuri all the people ambao walikuwa kwa NHIF, they were automatically transferred, Mr. Speaker, wakaingia kwa SHA, Mr. Speaker. But leo hii tukisema how many people are contributing, it's not because kwamba hawana imani, Mr. Speaker. We all know the people of Kenya. Kuna watu wengine pengine hawajakuwa na uwezo wa kuendelea kucontribute, Mr. Speaker, as it is required by law, Mr. Speaker, or as required by the policy, Mr. Speaker. They are not contributing, Mr.
Kuna swali? Kuna swali hapa.
Speaker. That's the reason why they are not
Kuna swali.
Kuja ulize swali.
being transferred, Mr. Speaker.
Kuna swali hapa, kuna swali.
Haya. Mheshimiwa Spika, swali langu kwa mbunge ambaye ni wa memba wa UDA damu. Amesema watu ambao walikuwa kwa NHIF wamekuwa transfer to SHA ya Muhindi. Swali langu, pesa ya NHIF kwa nini haijakuwa transfer kwa SHA na watu ndio wamekuwa transfer? Kwa nini pesa haijakuwa transfer?
Very simple. Thank you. Thank you, Mr. Speaker. A very simple question, Mr. Speaker. Number one, Mr. Speaker, nataka nitoe propaganda ambayo member amesema kwamba ni kampuni ya Muhindi.
Order, order, order. Order, order, order.
SHA sio kampuni ya Muhindi. SHA is a government policy ambayo imeanzwa na serikali, Mr. Speaker, and not any personal property, Mr. Speaker. I'm correcting him, Mr. Speaker. Now come back to this question, Mr. Speaker. Kwa nini mtu amekuwa transferred and the money is not transferred, Mr. Speaker? Mr. Speaker, ukiangalia watu ambao walikuwa na pesa kwa NHIF, their money is actually inaonyeshwa. Mr. Speaker, their money is there, Mr. Speaker. Why the question is, ule mtu ameenda hospitali, then anapata kwamba akienda kwa SHA, it's not, the money is not being that way.
Spika, naomba namba clarify hapo.
Tumesema we have been having a complication, Mr. Speaker. Now we have been having a technical error, Mr. Speaker. Let us be honest on this one, Mr. Speaker. Tuelewane hapo. Tumekuwa na technical error. Hata William Samoei Ruto ameelezea Wakenya kwamba we have been having a technical error. So that is not anything to make a politics within this portal, Mr. Speaker. Tuelewane hapo vizuri kabisa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikimalizia, we want to tell our people kwamba wewe ukikaa mahali hapo ukifikiria kwamba William hajafanya kitu, nataka nikukumbushe William akichukua uongozi wa nchi hii, unga ilikuwa unga kilo 2 ilikuwa.
Kwani unga?
Mr. Speaker, we want to tell them. Unga ilikuwa 260. Leo hii wamama hapa wanakula unga ya 100, Mr. Speaker. Speaker, we want to tell them. Kweli una Unga kilo 2 ilikuwa na shilingi karibu 300, 260 kwenda mbele, Mr. Speaker. Leo hii wale ambao wabunge wanakuja kusimama mahali hapa wakisema kwamba William Samoei Ruto hajafanya chochote, wanapita kwa duka wananunua unga na shilingi 100, Mr. Speaker. Wanaenda kukula and William Samoei Ruto has done nothing, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, fertilizer, mbolea imekuwa na shilingi 7,000. Leo hii mkulima ananunua mbolea na shilingi 2,500, Mr. Speaker. Leo hii tukisimama mahali hapa, Mr. Speaker. Mafuta, Mr. Speaker. Oil ilikuwa imepanda bei, Mr. Speaker. Leo hii mafuta bei imeshika shilingi karibu 100, Mr.
Haya, Speaker.
Speaker. Kwa hivyo watu waache siasa na William
Speaker. Speaker. We.
These the same same people walikuwa desperate wakalete Ruto kwa serikali. Wakasema akuwe kingpin wao. It's the same same people tumeona saa hii wameanza kukataa Ruto tena, tumeona wamekuwa desperate, mara wanalete Kalonzo, wanamtumia kama condom, wanatupa huko. Mara ndio hii tena wameenda kuokota ingine inaitwa Natembeya, tena wameona ni ngumu, ndio hiyo wanaenda kuokota Matiang'i, wameona tena ni ngumu, yani wako desperate. Wacha niwaambie, ati saa hii sasa mtu kama Gachagua ambaye alilipa wamama wa Nyeri waende wamcriticize Raila, waanze kuchekelea Raila ameshindwa. Gachagua ati yeye na kikundi chake ati wanasema watasupport Raila. Bwana, tukwambie Gachagua, mimi nilikuambia kurudi kwa serikali hiyo ni mpaka Yesu arudi. Hautawahi rudi kwa serikali. Na ninakuambia hivi Gachagua, hii kitu mnajaribu kupanga ati kwa sababu mmeona wale mnataka kutumia mtoe Ruto, mmeshindwa, mnaona mnataka kutumia Raila. Hii wakati Raila hata kusikisha Gachagua. Wewe Gachagua, wewe ndo mmoja ulikuwa unajinyima, unanyima hata mke wako raha ya kitanda, unaamkia State House, unaamkia State House ati unalinda State House Raila asiingie. Tunakuambia hivi Gachagua bwana, wacha tunakuambia hii mchezo hautalete tena, hautalete tena. Na tunasema Gachagua hatarudi kwa serikali tena, maana tunajua mbinu ya Gachagua na tumeijua. Huyu Gachagua mmoja huyu ndo alitaka kuua Raila. Huyu Gachagua mmoja huyu. Tunakuambia Gachagua, hii wakati hauna bahati. Na mimi nakuambia baba Raila, usisikize huyu mtu mwenye amelaaniwa na Mama Ngina huyu, usimsikize. Huyu mtu ni mwenye amechanganyikiwa, huyu ni mtu mwenye hajielewi. Na mimi nasema hivi, hatutakubali Gachagua aanze kutuchanganya, hatutakubali. Huyu Gachagua alitaka kuform party, mbona hakuiform? Mbona hajaform hiyo party? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, hatutakubali chenye Gachagua anasema. Kwa hivyo mimi nataka niseme ingine, mambo ya AU.
Order, order, order. Unaona mtu akikuja ametusi mtu.
Order,
Inakuuma na nini? Wewe kitanda inakuuma na nini? Wewe kitanda inakuuma na nini? Ah, tulia hapo. Wewe
So nataka niseme hivi. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe umekuwa rais, na mimi unajua kuna kitu moja nataka nirudi nyuma. Nimeona wanaanza kusema ati Ruto ametumia 30 billion. Wacha niwarudishe nyuma. Uhuru Kenyatta akiwa Minister of Finance aliiba 7 billion, akaulizwa akasema computer error. Huyu Uhuru Kenyatta tu huyu. Same same Uhuru Kenyatta tumemwona ndio huyu akachukua Amina Mohamed, ametumia pesa ya Wakenya mabilioni. Huyu sasa tunasikia saa hii Uhuru Kenyatta is the same same person. Yeye anapigia ma president simu waache kupigia Raila kura. Nikisema Uhuru Kenyatta yeye alikuwa against hata kwa kura za urais, ambaye alikuwa anadanganya ati yeye ndo ana support Raila. Uhuru Kenyatta hakuwa anapenda Raila. Uhuru Kenyatta ni pretender, Uhuru Kenyatta ni muongo, Uhuru Kenyatta ni mkora. Na tunasema ni mkora zaidi. Na hakuna mahali sisi tutakubali. Hatutakubali. Tunasema saa hii sisi.
Uhuru Kenyatta, kaa kando na uachane na wenye unaachana. Kwa hivyo mimi hii Kenya tutakubali? Hatutakubali. Kwa hivyo mimi nasema hivi nikimalizia. Kwa hivyo mimi nasema hivi. Hii Kenya mahali imefika, hatutakubali kudanganywa.
Order, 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 order.
Wewe, mbona wa nini? Order, order, order.
Tutumie parliamentary terms, eh? Wakati unakuja kuita the former head of state mkola ama kiongozi mwingine sijui natumia kama condom. Hai bana, hiyo si matamshi hapa.
So,
Nyinyi mlipima
hapa watu wazimu. Wacheni kupima hapa watu wazimu. Mjukuu ametoka hapa.
saa hii. Mjukuu ametoka hapa saa hii. Na mjukuu ameita baba hapa nani? Na nyinyi mlikuwa mmenyamaza, mmenyamaza kimya hapa. Hakuna kitu mlisema. So sasa huyu anaongea Eh?
Nimemuita Tinga. Nimemuita baba Tinga.
Mkora.
Ah, sijamuita leo mkora.
Mkora. Ah. Bwana, mjukuu tulia, tulia hapo. So hii mambo ya kulialia kondom na unatumia kondom, hutatupima hapa.
Bwana, naambia watu wa mlima.
Mimi nafuata.
Ninaambia watu wa mlima, na hii bado narudia, hamutatutumia sisi kama kondom na hamutatumia baba Raila hivyo hivyo. Tumekataa na tunasema saa hii mtu wa mlima mwenye ulisherekea ati kwa sababu Raila ameshindwa, tunakuambia usijaribu kupretend hapa ati sasa umevaa ngozi ya kondoo na ndani mbwa mwitu. Unataka kujidanganya na maneno mazuri kwa Raila na umeshajua wewe ndo adui yake. Kwa hivyo mimi nasema mtu wa mlima, whether you like it or not, miaka 50 ndo mtu wa mlima aweze kuwa rais na itakuwa ni kibahati. Thank you.
Sisi ndio tunasikianga ile uchungu ya kushindwa. Lakini Waluhya, Mr. Speaker, nataka nikukosoe. Umeishi kusema watu wa Mount Kenya ndio walileta hii serikali. Pia Waluhya walichangia sana kuleta hii serikali. Sisi wengine, mimi wacha nikuambie, mimi sijakuwa na shida na Raila. Shida yangu ilitokezea after maandamano. Otherwise mimi nimeishi kusupport Raila 100%. Na wacha niseme hivi, Mr. Speaker. Okay, wacha niende kwa mada. Wacha niende kwa mada direct. Kuna swali iliulizwa hapa, zile vitu Ruto ameachieve. Si hata nyinyi mnaona ameachieve, ametengeneza stadium hapa Jacaranda yenye alipromise. Si mnaona hapa kuna technical? Si mnaona kuna ECD zenye alipromise? Kuna swali iliulizwa, hiyo ni mada yenye iliulizwa. Iliulizwa hapa.
Yeye ilikuwa inamuuma hiyo.
Hiyo ilikuwa mada ya jana, lakini ilimuuma sana, akaona ongele leo. Acha aende kwa mada.
Before nimalizie mada, Mr. Speaker,
Enda kwa mada.
kuna vitu tano ameachieve. Abduction.
Wewe nime
Sawa. Wacha niende kwa mada basi direct. Mr. Speaker, if you swallow a coconut, you must have measured the diameter of your anus. Nirudie na Kiswahili. Ukimeza coconut, lazima ukuwe umepima upana wa matako yako. Ni kweli lazima ukuwe umepima. Mimi nataka niseme hivi. Watu wa Mount Kenya wameangalia wakaona the best person wanaweza leta on board ni Raila Amolo Odinga. Pia mimi hiyo naweza support. Mwingine hapa jana tuliona akisema ati Raila akijaribu kuside na watu wa Mount Kenya ataenda Sudan. Mimi naweza anza kumwambia anza kukimbia. Kimbia. Sababu wewe ni mtu wa kupangwa. Wewe huwezi panga Raila, ngoje upangwe. Nyoka bila miguu. Mimi wacha niseme hivi. The moment Raila atakuja on board kusupport watu wa Mount Kenya, tunaweza sema mambo ya ukabila itakuwa imeisha. Kwa sababu ile kitu Ruto anajaribu ni kutuuzia 41 plus 41 against 1. Anataka to sideline Kikuyus. Of which I said we can never sideline Kikuyus.
I said we can never sideline Kikuyus. Kikuyus are the Chinese of this nation. Hakuna wakati tunaweza ishi bila wao. Economically, ni hao wameimprove hii Kenya. Tuongee ukweli yenye iko. Kwa hivyo, na kama kuna watu corrupt hii nchi ni Kikuyu na Kalenjins. So mimi nikiona, the moment naona ati Mjaluo hapa ama Mkamba ama Mkisii anasema ati anasema tu support Kalenjin tena, na tumeona Moi, tumeona Ruto, we ni mtu mshenzi. Ukweli, tunafaa tupatie the minority tribe hii Kenya. Kama tunataka mabadiliko, tuangalie the minority tribe. Tunaweza chagua Mjaluo, tunaweza pea Mkisii, tunaweza pea Mkamba, ama tunaweza pea hata Mluhya. Lakini Waluhya bado hawajui kujipanga. Tumeona Wetangula ako ndani, Mudavadi ako ndani, lakini hakuna kitu wamepeleka kwao. Hakuna, hao wanaangalia tumbo zao tu. Mimi wacha niseme hivi, kama election, msikubali, na si lazima ati, mimi naweza sema hivi, kama kuna watu wameleta shida hii nchi, ni watu wote walikuwa na KANU. Angalia, nani alikuwa, Ruto alikuwa mtu wa KANU, Kalonzo alikuwa mtu wa KANU, Raila alikuwa mtu wa KANU. Watu wote walikuwa na KANU ndio wanatusumbua hii nchi. Mimi naweza ambia Wakenya hivi, tushikane sisi wote, hao watu walikuwa na KANU tupeleke nyumbani.
Sawa, tumesikia.
Mimi kitu naweza sema, tumekubalia Kalonzo, Ruto na Raila wakuwe makochi, wakae kando wajiangalilie. Sisi Wakenya tupeleke nchi mbele.
Na order, order, order. Order, order.
Okay. Okay, all right. Watu wa media na wanabunge, nasema ni asante sana kwa kunipatia hii nafasi nisimame mbele yenu. Ya pili, tuende direct kwa mada.
Lakini kama hao wanasema wako na kura yao kwa nyumba, hatutakubali. Wacha tu tujipange nyuma ya Ruto, because huyo ndio saa hii ndio mtu ambayo ametusaidia, amesaidia mzee. Ni ile kuna namba 1 na namba 2, hatujakataa. But mzee alijaribu. Hata ukiona Ruto wakati alikuwa pale, vile alikuwa anajaribu kusaidia Raila, binadamu wa kawaida aliona. So nataka niwaambie wale wanasiasa, wale wanasukuma, wale marafiki zako wanasukuma Raila akuje, ati mkuje msupport Raila Amolo Odinga, mwambie watulie kwanza, tupangane 2032. Mimi nasema hapa because mimi nimeamua, because hata sasa tukiungana na Ruto plani yake hatutamshinda, bado tutakuwa kwa mataa na sisi Wajaluo tutaumia. Hiyo ni ukweli. Sisi kama Mluhya, Mjaluo, wale walikuwa Azimio, bado sisi ndio tutakuja kuumia. So hatuwezi danganywa. Umejua marafiki zangu hao Wasapere tumefanya nao kazi. Hao watu ni wakora zaidi, wamejaa wamezaliwa na kichwa mbili. Msipojipanga, mtapata mko ndani ya shimo na mmefunikwa. So lazima mkubali tufanye na William Samoei Ruto kazi, ndio ikifika 2032 hao wakuje tukae kwa meza tu discuss. Lakini bado 2032 bado hatakuwa rais ama deputy, tutapewa ministers. Ndio Kenya itakuja kusonga. I think tunaelewana. Ya mwisho, kuna ndugu yangu mzuri hapa amesema vizuri sana ati pesa ambayo ilitumika AU. Wakati Uhuru Kenyatta, Amina Mohamed alikuwa ameenda huko, pesa ilitumika 26 billion. Hakuna hiyo siku mtu alitoka nje akasema hii pesa imetumika kwa nini? Hata wewe ukitaka kufanya vitu zako lazima utumie pesa. Tulikuwa na haja na hiyo kitu lakini hatukupata. Kama tumeongea na hii mambo ya Raila, tuongee mpaka ya Amina. Yeah. Sasa hii usione ati Raila ni ngumu sana, ati mtu anafikiria.
Amekasirika, amekasirika.
Hamjambo wanabunge.
Hatujambo.
Mimi nauliza mbunge mwenzangu hivi kulingana na swali ya pesa yenye ilitumika Addis Ababa. Ya kwanza, kumbuka 2017 wakati Amina Mohamed alishindwa huko, akana Raila na Kalonzo walipiga kelele, pesa ya Kenya ilitumika mingi, lakini hatukuona mtu alishikwa. Sasa swali yenye huyo jamaa aliuliza, kwa nini huyu jamaa akisema 18 bilioni ilitumika, huyu mbunge anashikwa?
Hata inafaa fungwe. Ne engineer.
Haya.
Engineer, nyise ni mano ng'ama onego otwe cell ma
Haya. Wacha nikwambie. Umejua nyinyi ndio mnasema ati jamaa alisema ati pesa ilitumika 18 billion, ati ndio maana akashikwa.
akashikwa.
My friend, huyu jamaa ukifuata story yake, huyu jamaa aliiba pesa ya serikali.
Ako cell gani? Inafaa aende jela.
Lakini alijificha ndani ya serikali. Ndio maana alishikwa. Si mambo ya 18 billion ati pesa ilitumika huko Addis Ababa. Huyu jamaa alikuwa mwizi. Na wengi wako wamejificha. Juzi nilipiga kelele wale wako wezi yote kwa serikali, wale wako opposition, kama ujue uliiba pesa tutakuja kushika wewe.
So because of time, karibuni.
Bas, wa Kenya. Wa Kenya.
Thomas, Thomas.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha hapa. Tumekuwa hapa, kuna radio station alikuwa ametualika na tunaenda saa hii. Inastahili saa 3 tutakuwa huko. Maongeo yenu ni mzuri, tumekuwa tukifuatilia tukiwa nyumbani na tunawashukuru kabisa kwa kusimama vizuri, kusimamia haki. Kitu ambayo mimi huwa sipendangi, mimi unajua mimi ni Mkale kutoka Kericho, lakini mtu akiongea mbaya kwa Raila huwa sisikii mzuri. Kwa sababu Raila hajawahi pata. Sasa unapigia nini kelele? Kwa sababu kiti ambayo ako naye hatukuwa tumepea yeye. Si yule mwenye tumechakua aenda haribu. Waende kuambia si tulikuchakua na ukaenda kuharibu. Raila amekuwa akianguka. Hiyo kiti ambayo Raila wengine hawakuwa wanatakia. Wenye anapiga against yeye hataki kuwa president. Sasa sisi wengine ambayo tunapigia yeye, yeye anajikuta akiwa nje. Ambapo sioni haja tukiongea sana kuhusu Raila ati ako na tamaa. Hata saa zingine wengine anasema ati oh, Raila aliambia watu muende maandamano. Hata sisi wengine tulikuwa naomba papa, tunaambia itisha maandamano, nani hakusikia hiyo? Kwani alikuwa Raila peke yake ndio alikuwa anaamka kwa asubuhi kwa nyumba yake? Raila Odinga tuheshimu yeye, amejaribu kabisa. Raila Odinga tuheshimu. Kuna kitu ambaye amechangia kwa nchi, hata uhuru wa kuongea hivi vile tunaongea saa hii. Ni yeye ndio alipigania mpaka tuko naye saa hii, hiyo uhuru wa kuongea. Hiyo ndio sababu saa zingine nasikia Kasongo anatoa watu akipeleka, kwa sababu akipeleka kotini hakuna katiba yenye anashika hawa. Sasa anaona ni njia rahisi ni kushika hawa na kufanyia maneno zingine. Sasa naomba kabisa watu wangu, tuongee, tupange Kenya, tupange Kenya kando ya kuongelea Raila Odinga. Na mambo na Wakikuyu kusema tunataka Raila tuunge mkono, labda asimamishe Raila na aweke namba 2 mtu mwingine ambaye si Kikuyu, kwa sababu huenda anataka aende huko alafu akuja anyonge yeye. Kwa sababu mzee ni kama ameanza kuregea, amekuwa mzee, si ndivyo? Sasa hatutaki hawa akuwe namba 2. Kitu ambayo mimi nataka tena kwa Wakenya, msitarajie Kikuyu ama Mkalenjin amalize corruption. Hawa ni corrupt. Watu wenye anaweza maliza corruption hapa ni Wajaluo, Waluhya na hawa Wakenya wengine wenye analilia Kenya hii. Wenye wamekula hii Kenya ni viongozi wa Wakalenjin na Wakikuyu ndio wameharibu nchi. Ni haya tu, acha nipee ndugu yangu, alafu mtaniwachia tukimbie kabisa. Hebu kuja, kuja.
Tukimbie kabisa.
Kesho tutakuja kesho, tutakuja kesho. Hebu kuja bwana, uongee tuende.
Karibu, karibu mkubwa.
Ngoja.
Karibu.
Tunaitwa Kasarani.
Anaitwa
Tunaitwa huko Kasarani.
So, hey.
Wabunge wa Jacaranda, members, kamati, watangazaji, naomba niwasalamie nyinyi. Habari zenu? Mimi naitwa Kamilan kutoka Tanzania, kule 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 karibu na Tanzania. Mimi nataka niambie nyinyi jameni, saa hii Kenya, mimi nataka nipongeze, tujipongeze sisi watu ya Jacaranda wote, tujipongeze sisi wote. Hakuna siku mtu ya Kenya amewahi jaribu kuomba kiti ya nchi za nje. Hiyo mimi napongeza Raila, alijaribu. Na kama kuna pesa ilitumika, hata kama ingeenda 100 billion, hakuna makosa, tumejibeba juu. Na yule ako na kasungu kasungu ya kusumbua sisi akuje, tutaonyesha yeye. Hata kama tungetumia 100 hata trilioni 2, hakuna makosa. Sababu tulikuwa tunataka hata sisi tuongoze kwa Afrika. Kwa nafikiri kwamba tunafanya na mkono kavu? Hatufanyi na mkono kavu. So hakuna mtu atatisha Raila. Na Raila ni mzee. Raila ni sisi zote tunaita babu yetu. Vile tuko na katiba ya 2010 yeye alituonyesha. Na amejaribu, ninapongeza mzee. Na mimi nataka niambie tu kila mbunge wa Kenya ajaribu atafute sheria ya kulinda mali ya nchi, sio kuharibu mali ya nchi. Number 3, kwa hapo katika kuchunga mali ya nchi, sisi tunataka kujua watu yetu ambaye wanafanya kazi kwa serikalini, yes, anapata mshahara kiasi gani na ngapi inaporwa, na sisi wale watu hatuna mshahara tutaishi aje? Tutaishi aje? Na ni lazima tujue hiyo, hatubembelezani ikifika hapo. So lazima tujue mtu ambaye hakuli mshahara, sababu wabunge wengine walisema hii housing Mr. President alipendeza anapinga. Sasa sisi watu maskini wala hatuna mshahara, saa hii SHA tunasikia ni 400 vile umejitetea hapo ndani au 500, na kuna wale mabwenyenye hataki kukatwa mshahara zao. Na tena mimi ninaomba katika hiyo SHA isikue eti lazima uambiwe unaenda hospitali gani alafu ulipiwe, ukienda ingine hutalipiwa. Hiyo ujinga hatutaki. Lazima nitembee kama ni kitambulisho, nikiingisha kama ATM Nairobi, Mombasa, wapi pesa zinatoka. Lazima sisi tupatane na pesa ya hospitali tap. Au namna gani wazee? Sisi ndio tunanyorosha hii nchi. Na mimi nataka niombe watu wa Jacaranda, sisi tuwe pamoja kulinda nchi yetu kwa usalama ambaye inafaa, ili tusijaribu nchi yetu kama nchi ya Haiti ambayo imeharibika.
Mwambie Ruto.
Hatutakubali nchi yetu yetutoa tunakimbiana. Si ni ukweli? So number 3, kwa hapo katikati, nchi yetu Kenya, nchi yetu Kenya saa hii wananchi wa Kenya kwa ile utaalamu ambaye tuko nayo saa hii, si ni hivyo? Ile ninapongeza watu wa Kenya wametoa utaalamu kama M-Pesa. M-Pesa ilitoka na Mkenya. M-Pesa ilitoka na Mkenya, na lazima kama sisi tuko na akili ya kubuni mpaka watu wengine anakulia mshahara, tukumbukwe ya kwamba wananchi wale lazima tupate pesa ambaye ya kulinda afya yetu. So mimi sina maneno wazee, nilikuwa nakuja kuwashukuru nyinyi, niwapongeze nyinyi, niseme asante, bunge yetu iendelee na tuchunge usalama sisi wananchi kushinda wote. Asanteni sana.
Haya, haya, asanteni sana wageni. Sasa tuko katika kwenye mambo ya kujadili. Nataka kuzungumzia masuala ya Rigathi wa Gachagua na kuunga Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga mkono mwaka 2027. Nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ya kwamba kabla uunge Raila mkono, wewe ndio tunaanza na wewe kuteremsha huko, upite huko wa Munyoro, ukienda ukienda kabisa. Mtu asikudanganya kwamba sasa unataka kutumia Raila Odinga kama ngazi. No way. No way. Mahali imefika, tunataka kuambia people like Gachagua. Gachagua ndiye alijuzi alilipana watu kule Nyeri wakacelebrate wakati Raila Odinga alikuwa anafanya nini? Ameshindwa.
So tunataka kuambia watu wa Nyeri, kwa sababu mmetumia watu wa Murang'a kama chombo, watu wa Kirinyaga kama chombo, watu wa Kiambu kama chombo, watu wa Nyandarua kama chombo ili mkue rais. Jinsi Gachagua alikuwa anafikiria, my friend, enough is enough. Hatuna deni yenu. Na tunataka kuanzia Central tutagawa Nyeri kiende independent, wasikuwe na mali ya mambo ya milima. Wao ndio wanaeneza kabila sana hapa Kenya. Somebody like Gachagua sasa ni nini ameona kwa Raila Odinga? Kama mimi mwenyewe ninaomba baba retire, yeye bado tuambie arudishe baba, waende naye wapi? Biashara kama anataka kufanya na Raila Odinga. Unajua anashindwa, mtu akija hapa ananiambia, "Oh, unajua Ruto tu support." Kama Ruto ndiye ameibia Raila Odinga, ni wapi Ruto anapenda Mjaluo? Ninauliza nyinyi hapa. Nyinyi ambao mnapenda Ruto. Kama Ruto ndiye aliibia Raila Odinga 2013 akiwa deputy wa Uhuru Kenyatta, Ruto akaibia Uhuru Kenyatta 2017 wakati Uhuru Kenyatta anasema kama ni mambo ya uchaguzi nimeinua mkono, akamwambia we kuja hapa, ukicheza nitakupiga makofi. Si ni William Ruto? Akasema kwamba mimi nilikasirika nikamwambia Uhuru Kenyatta kuleta ujinga nitakupiga makofi. Kama mtu ameibia Mjaluo kura 2017, 2022, sasa mimi nikuwe mjinga kiasi wakishikana na Odinga nasafirisha wote nyumbani. Wote. Wote nyumbani. William Ruto hapendi Jaluo, anapenda kutumia Mjaluo wakati amelemewa na serikali kwa sababu hana formula ya uongozi maishani mwake. Hana na hatakuwa nayo. Ruto hajui kitu uongozi. Ruto anatafuta mali, ufalme, utajiri na amepata tayari. Hiyo ndio kitu Ruto anatafuta. Somebody Oscar Sudi, mtu ambayo hadi anaambia watu 10,000 mkipanga laini na pea 2,000 2,000 kwa sababu amewaibia. Wao ndio watu wa mkono ya Mheshimiwa Rais. Kama Ruto anataka kudili na mambo ya ufisadi, jinsi ule mbunge wa Juja ameshikwa, anze na Oscar Sudi, Murkomen, kwanza watupee hao wawili ndio washikwe kwanza. Oscar Sudi anatembea saa ambayo ni milioni 10. The same na Oscar Sudi, the same na Murkomen. Murkomen anafunga mshipi ya 700,000, 700,000. Huyu ni Murkomen. Mshipi peke yake. Murkomen huyu moja, kuna madai inasemekana alipatikana na pesa Dubai, akibeba pesa cash. Yeye ndiye anatengeneza pesa hapa Kenya. Sasa Ruto anatuambia kwa sababu ule mbunge wa Juja amesema ya kwamba wametumia 18 billion kutuibia. Hiyo pesa sio 18 billion, hiyo pesa ni 30 billion. Tuache uongo bana. Serikali hii ya Kenya Kwanza kuna jukumu mengi ambayo mnafaa kutatua. Hamwezi sema ya kwamba mtu akizungumzia masuala ya uizi sasa huyu unashikwa. My friend, na hii nataka kuambia Mheshimiwa Rais Ruto, sidhani kama kuna Mjaluo anaweza panga laini yako, laini nyuma yako, kwa sababu umeibia kijana wao. Ruto ndiye ameibia Raila Odinga 2022. Ruto ameibia Raila Odinga 2017. Sasa mimi kwa sababu anashikana Raila Odinga, my friend, siwezi serve interest ya Raila Odinga na William Ruto, siwezi. Wao wamejuana, mwingine ni mganga, mwingine ni Zakayo, wamejuana kivyao. Siwezi ingilia vita yao, waende wakizega. Kenya ni kubwa kushinda wale viongozi ambao ni wanafiki. Na ndugu yangu ameleta mada hapa akisema kwamba wale watu wa maji na wale watu wa Mirembe. Mimi nataka kuambia hivi. Nasikia watu wakipayuka, ndio hata Gachagua unasikia anapayuka kama mtu ako na mimba, anataka kuzaa. My friend, Mheshimiwa Gachagua, ungana na boss wako William Ruto, ungana na baba yako Raila Odinga, wote watatu. Wote PO Box, Wamunyoro PO Box Goi, PO Box Bondo. Kila mtu tunawapanga 2027 vilivyo. Kila mtu atatosha mahali anataka. Gachagua ni mwizi. Hiyo ndio dhana ambayo mnaambia, ndio hata umpigie Raila Odinga kura. Nataka kusema hivi. Hizi masuala ambayo tunazungumzia, wakati imefika ule Mluhya original ambaye anajua nini atafuta. My friend, muame kwa pusi. Mko na kura zaidi ambayo inafuata Wakikuyu hapa Kenya. Nyinyi ndio namba 2 kwa kura. Chukueni kura zenu, pigeni mtoto wenu ambaye ni mkombozi, ambaye ni governor wa Trans Nzoia. Hapo tutoke hapo. Lakini ukinitajia Kalonzo, unitajie Gachagua mwizi, unitajie William Ruto sasa ndiye ameorodheshwa ulimwengu namba 2. Unitajie Mheshimiwa Tinga ambaye amejua kona zote ya kuingia kwa serikali, akiingia anatulia, wanameza kumeza. My friend, siwezi pigia wa kura. Siwezi. Siwezi.
Mheshimiwa Spika, nikimalizia, nimesimama na bado sijatoka, nimesema na ninarudia, kama tunataka uongozi bora, ambaye tunataka kuona uongozi bora, 202 Muluya alikuwa deputy president, tuliona free education fully, hadi vitabu ilikuwa anapeana kwa shule, kwa sababu Muluya kijana wa Malwa alikuwa hapo full. Mambo ya nini? Mambo ya afya, Mheshimiwa Spika, mambo ya afya, mambo ya matibabu ya bure ililetwa na serikali ya Muluya na Mkikuyu 202 fully. Wachana hizi okora kirabati ambayo William Ruto anakuja na hapo mambo ya kwa sababu uongozi wa Muluya, mimi naamini Muluya hawezi kuwa mwizi, na Muluya ambaye tunataka kuchagua ni George Natembeya. Muluya hataki kuwa mwizi. So Mheshimiwa Spika, mimi nikimalizia nataka kusema hivi. Lazima tukubalie sisi wote, kwa sababu nimesikia watu wakupayuka wakiuliza ni nani the only person ambaye anaweza pigania mambo ya corruption ndani ya taifa letu ya Kenya bila ubaguzi, bila kuangalia ni nani ndio mbabe, ni mtu mmoja, ni Muluya, hajakuwa mwizi na ni governor wa Tanzania, ndio atatukomboa sisi kama Wakenya. Hiyo ndio tunataka. So mimi ni Waluya, nitasema hivi, wakati imefika tu support Muluya. Mimi si Muluya, na support Muluya. Mimi na support Muluya tukuwe na free education. Na support Muluya tukuwe na free education na free health center ambayo tukienda kwenye matibabu tunapata dawa kamili. So Waluo mjipange, mimi sina ukabila, mimi ni Mjaluo na support Muluya 100%, sio mwizi na ndiye atakomboa Kenya. George Natembeya, niko nyuma ya Muluya mimi.
Sawa. Waluya wamesikia,
Yes,
lakini mmeletewa mtu. Songa songa, acha kufungua bunge yako.
asante sana Mr. Speaker. Kwa hiyo wakati yangu nitaitumia venye nafaa. Kwanza kabisa, Mr. Speaker, is very painful kama watu wa Central wako na wale wa kabila wanataka watumie wakati wanataka kitu. Sasa hii unaona watu wa Central wanasema tena baba nini? Baba tosha. Na watu wa Central ndio wakati ya AU walitoa kijana yao Uhuru Muigai Kenyatta aende aribie nani kura? Raila Amolo Odinga kura. Uhuru alipiga door to door, si uongo.
Bwana, we takutoa hapa.
Na kama unataka kujua ni ukweli, siku Raila alianguka, watu wa Central wote walienda kwa bar, watu walikuwa na celebrate, watu walikuwa wanacheka, hadi wamama wanatoka kwa TV wakisema Raila angeenda AU, nani angebaki opposition? So kuna wale makabila washachaguliwa ni wanakuwa opposition kwa hii Kenya. Na kabila ya kwanza, yes, nitajibu.
Kuna swali.
Asante.
Swali ya kwanza,
Thank you Bwana Spika.
Yes.
Swali yangu kwa Mheshimiwa mbunge wa Kisumu, Honorable Kamau wa Kisumu. Nataka nitajie wale marais 49 ni gani alikuwa Mkikuyu? Ule alikuwa pale akipiga ama ni nani? Na alilipa nani?
Thank you. Nitajibu. Huyo mwenye ameongea anajiitanga mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Muigai Kenyatta, lazima angetetea.
Kijana Uhuru Kenyatta. Nataka
Hapa kwa bunge tunajua kuna watu wengine wanahitaji majani,
alipe no.
lakini sisi tunasema ukweli ya politics.
Atuambie hakuna iko wapi?
Hii sasa kenye tunaongelea politics. Hapa sasa si kitu ya kuenda huku na huku.
My friend, leta siasa.
Hatuwezi kuwa na furaha kama pesa yetu tulitoa nao kijana yetu Baba Raila Amolo Odinga 30 billion, wakaenda wakakampeni nayo baba, na Mkenya tena ndiye anabeba pesa anaenda kuharibia kijana yetu kura, na wanakuja kucelebrate Central. Hiyo ni ungwana? Hakuna ungwana hapo. Inamaanisha hii Kenya tutazidi kukaa kwa ukabila.
Sawa, kuna swali lingine hapa.
Swali ya pili, Wakikuyu wameguzwa.
Mimi nauliza hivi Mr. Speaker. Nataka member tuelezee ni mbinu gani Uhuru Kenyatta alitumia na siku moja kwenda kuhonga Mapresident ambao serikali ya Kenya ilitumia mwaka moja kufanya kampeni na kuwa convince. Asante.
Haya, asante. Mbinu ya kwanza, naacha nijibu memba. Kenya inaumizanga kijana yetu Raila Amolo Odinga, wanasemanga ni ukweli wake. Mzee alisema, Uhuru alienda huko akasema, mnaona ile kile ya LGBTQ, huyu mzee atakange, mkimweka hiyo kitu hakuna. Hiyo ni kitu ya kwanza. So ngoja tu tuende one by one. Akasema hii vita ya Kongo, hii vita ambayo mnaona Kongo, huyu mzee akiingia, hii vita ya Kongo itasimamishwa na huyu mzee. Na ukumbuke hii vita ya Kongo nani wanatumia? Watu wa US. Watu wa US wanafaidika kwa hii vita ya Kongo. So ile ukweli ya Raila Amolo Odinga ndio ule Uhuru alienda kumpiga nayo vita. Ngoja tunaenda step by step. Bado kuna swali, Mr. Speaker? Haya. Mr. Speaker, nikiendelea. Kuna member alitoa mada akasema kama Raila Amolo Odinga atasimama na William Samoei Ruto, wewe utapigia nani kura? Kama Raila Amolo Odinga 2027 atasimama na William Samoei Ruto, wewe utapigia nani kura? Wewe kuna kitu tunaitanga bargaining power. Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga ama mimi kama mfuasi wa Raila Amolo Odinga, tunajua hata tukimpigia kura tusimpigia kura, ile serikali tutafanya nini? Tutaingia. So hapo tusikuwe na wasiwasi. Wewe enda upigie mwenye unataka. Ukitaka kupigia Raila, pigia Raila. Ukitaka kupigia Ruto, wewe pigia Ruto. Bora 2027, si mnajua venye tunaingia kwa serikali. Maandamano kadogo 1 month hivi tuko ndani. Na sisi tunaenda tunapanga CS ya hapo ya hii serikali. So kuna wale watu wengine si hatunanga shida kwa serikali. 2027 ikiwa Raila ameenda hajaenda, tutakuwa kwa serikali. Watu wa Central wachukue, Rift Valley achukue, nani achukue, sisi tutakuwa kwa serikali na tunazidi kupanga hii serikali kama Raila baada ya kuwahi. So Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Kuna kijana yetu William Samoei Ruto. Kama ni ukweli Ruto amejaribia Raila, tusimame na ukweli. Kama ni kupiga door to door kwa marais, Ruto ametembea. Kama ni kuamsha Raila kunywe chai, Ruto alikuwa anaamsha Raila mapema. Amke kunywe chai. Hadi siku ya kwenda kupiga kura. Walai, mbele ya Mungu mimi nasema kwa sasa hivi Mungu alinde William Ruto mali. Si pea peponi. Pea peponi kwani ameaga. Mali inafaa. So, Mr. Speaker, namaliza tu kwa dakika moja. Tunajua William Samoei Ruto alikuwa anajaribu kurudisha mkono vile wakati Gen Z, kama si Raila Amolo Odinga sasa hivi Ruto angekuwa rais. Gen Z walikuwa wanamng'oa. Walai. Raila Amolo Odinga ndiye alisimama na wewe. So Ruto alikuwa anajaribu kurudisha mkono. Amejaribu na hivi lakini imeshindikana. Sasa hii naona anaweka post ya Prime Minister anawekewa Raila. Na next month Raila atakuwa Prime Minister wa Kenya. So, na wamesema Prime Minister atakuwa na power zaidi. So Mr. Speaker, mimi nianza nikisema aje tukaribishe Raila Amolo Odinga nyumbani, Prime Minister wa Kenya. Asanteni.
Na nani ndugu yangu, chukua nani? Pamoja kidogo kidogo. Nilikuwa nimepeana namba, ulikuwa umeenda wapi? Lakini nitakupea, usio na wasiwasi. Order, order, order. Alafu kuna unajua order, order.
Raila Amolo Odinga hapa nchini, Raila ni gold. Raila Amolo Odinga ni gold. Gold ni ile pesa. Gold.
Dhahabu.
Yaani dhahabu. Nimesema dhahabu. Raila Amolo Odinga saa hii alienda AU tukaibiwa. Mr. Speaker, Raila ametoka, amerudi kwetu, mtoto wetu. Mr. Speaker, Siku yenye Raila Amolo Odinga tulishindwa, Nyeri, Murang'a, Githurai walicelebrate, wakakula nyama. Ati Raila amefanya nini? Ame lose. Mtetezi wao Mungu, Raila ni Mungu ya watu wa Mount Kenya, Mungu yao yenye wanaomba, mkombozi wao. Na wanadanganya Raila ni mchawi. Semeni Raila, we ni Mungu wetu. Venye mlisema asiende Addis Ababa, mkaomba Mungu Raila asiende, Mungu akawakusikia, akawawacha. Mr. Speaker, hapo nyuma ulisikia mtu wa Mount Kenya alikuwa anasema ati president ni Matiang'i, president ni Natembeya. Hapo nyuma watu wa Mount Kenya mnaviona watu ni wajinga nyinyi. Ati sai Rigathi Gachagua anasema ati mtu mzuri kukuwa president 2027 ni Raila Amolo Odinga. Bafu wewe. Bwana, nyinyi mnacheza bwana. Yaani mnafikiria sisi ni wajinga? Ati tena akuje 2027 mumuibie. Baba, usijubutu, usikubali hiyo nyumba yao, hatutoki, tunaishi ndani. Si hao ndio walijenga? Si walijenga, wakatumia kila kitu, wakanunua kifuli, wakaweka. Ati Raila Amolo Odinga akuje ajenge nyumba yenye walitumia pesa mingi, kwani walijenga? Bado mafundi wa kubomoa hiyo nyumba bado haiko, na hawajazaliwa, bado hawajazaliwa. Na mimi nitasema yangu mimi ati umoja kama wana nimeona Raila Amolo Odinga amesupport mtu wa Mount Kenya, nitakimbia mahali penye nitaenda huko, nitaenda nikiendaka kabisa. Aje mbona tupime bwana, watu si wajinga. Raila Amolo Odinga, ingekuwa ni mimi, Ruto arudie, ni mimi. Nyumba yenyu mukatumia pesa mingi kuijenga, mukatoroka. Musifanye blanda, mwingine tena toke, wote wataenda. Sasa ati mudanganye Raila wetu, mudanganye Raila wetu baba, ati Ruto alikuwa ndugu ya Yesu toka nitoke. Sasa Raila ndio Yesu original yenye wanaleta tena wamuibie. Si huyu Ruto moja ndiye aliibia Raila 2027, 2022, sio huyu Ruto. Ruto akisimama na Raila 2027, ukweli ya Mwenyezi Mungu, asubuhi na mapema, hata namba 2 haitaonekana. Ruto atatangazwa direct. Ukweli ya Mwenyezi Mungu. Baba usijubutu baba.
Amolo,
Hii kitu iongei hawa. Baba. Baba. Usijubutu. Baba. Usijubu. Raila Amolo Odinga. Usijubu. Usijubutu. Baba. Usijubu. Kuna kitu. Kuna kitu. Kuna kitu. Kuna kitu. Wacha nirudie ya ikikataa. Kuna sababu. Raila Amolo Odinga, usijubutu. Imekubali.
Ilikuwa na sababu ya kukataa. Raila Amolo Odinga, ukasema sera zako wakasikia, ukasema utaleta baby care, baby care. Raila akasema we kazi yako ni kuzaa, anakupea 6000. Ukaona 6000 ni kidogo, unataka 500. So ulikuwa unataka 500 ya Ruto. Sisi kama Wakenya, uchungu ni ile ile tu. Wacha mkiumia, hata sisi tuumie. Ruto tano ingine.
Kanyaga ingine. Badilisha hata katiba.
Watu sio wajinga.
Badilisha katiba.
Watu sio wajinga.
Na ukae hapo.
Watu sio wajinga.
Na please.
Watu sio wajinga.
Hata usitingike. Hata usinyeke nyeke.
Baba, support Ruto.
Usinyeke nyeke.
Sisi wajinga.
Kaa hapo.
Sisi wajinga. Wanakula tunalia. Wanakula tunalia. Kwani tutacheka lini? Siku gani tutacheka sisi? Ni siku gani sisi kama watu wa Luo Nyanza tutacheka? Ni 2027. Wacha tuumie.
Sisi wote.
Sukari ikipanda imepandia kila mtu. Kumbavu nyinyi.
Njoroge anunui sukari shilingi moja.
Si uchawi, ni maombi.
Ni maombi.
Raila aende Bondo.
Walisema
Alienda. Raila yuko kwa serikali ni Ruto. Sio Raila, ni Ruto. Na William Samoei Ruto pia wewe. Tunataka CS zingine tuongezwe.
ndio mambo ikuwe sawa.
Tunataka CS ndio Kenya ikuwe sawa. Ruto hata ukifanya miaka 800, fanya miaka 800 nyumba yenyu tutaishi ndani na hatutoki hapo.
Na ukae hapo.
Nyumba si ni yenyu, mulijenga. Raila Amolo Odinga baba, support Ruto, watu wote wakufe.
Ruto achomwe hata na welding kwa State House. Na asitoke. Achomwe hata na welding hapo kwa State House.
Support Ruto, hata kama watu wote wanakufa, wakufe, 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 wakufe.
Kama dhahabu. Na asitoke. Asitoke. Asitoke.
Baba, support Ruto, support Ruto baba. Baba, support William Samoei Ruto. Tumeona hayu. Dakika moja nikimalizia. Nimeona hayu. William Samoei Ruto amejaribia Raila Amolo Odinga.
Yeye ni mwanaume.
Akaomba kura na Kijaluo. President wako hapo. Ruto anasema anafanya tu hivi. Wamuone tu. Wapigie Raila Amolo Odinga kura. Na wewe na kumbafu zako unaserekea. Baba, usisimame. Ruto afanye miaka 800. Watu wote tuteseke. Tumekubali.
Usiku wa manane mmemwongeza miaka 900.
Wewe nani? Usiku.
Content yangu ni tofauti na ya Ruto. Na wewe ni ya baba yako. Kuna mtu alitusi babu, tutaongea baadaye. Nani wewe? Opondo Kaluma, wewe simama tu pale. Si hapa. Bado sipigi ya babu au
Asante sana. Kimeumana hapa leo. Sawa.
Jana mwenye alipigwa jana kwa bunge. So jana tulikuwa na Jackie Wonji na Jackie Chan. Na DJ Afro anawaambianga ati all need the strongest to survive. Na unaona sisi wote tuko, it means all of us are heroes. Hii dunia mi mtu asinilete tafadhali. Kitu ya kwanza, usiwahi weka nini kama feelings, usiwahi weka siasa kama feelings. Wewe unatusi watu alafu ukitusi ile yako unataka kuua watu just because of the truth. What was hurting you? Na unajigonga kifua. Like seriously. Alafu tena ya pili, what I want to talk about, tribalism. Ukabila mtaacha mpende msipende. Na kama mnataka msiache ukabila, mimi sasa hapo mimi siwezi wasaidia. Kitu ya kwanza, you people mnachukia sana Wagikuyu.
Mkisema Wagikuyu, oh, Wagikuyu eh. Nyinyi wenyewe ndio mnajipigania kwa ground. Wewe ushaiona mwanasiasa akisema, mwanasiasa mwenye ako na akili anasema hataki kabila fulani? Maybe asimame na mtu mmoja aseme mimi sitaki fulani, lakini utawahi sikia mwanasiasa akisema mimi sitaki kabila fulani. Wewe wakati unasema hutaki hiyo kabila na ni wao ndio wanakupigia kura. Unapata hadi mtu anataka kusimama MCA hataki kabila ingine. Unapata mtu anataka kusimama hadi MP anasema mwenye anataka hadi kusimama anasema hataki kabila. Wewe unataka kusimama MCA unasema hutaki Wagikuyu. Unafikiria kabila gani itaenda kukupigia kura huko? Jua tu Wajaluo sisi hatupigangi kura. Sisi kazi yetu ni kucelebrate. And that's why we all tunakujanga tunakaa failures. Si wote Wajaluo tunapiganga kura. Hatupigangi kura si wote. Unaona hao wenye unachukia ndio wanaraukanga wanaendanga kwa debe. And most of the company utapata kampuni ni ya Mgikuyu lakini not Gikuyu, kampuni ni ya Muhindi ama Oria. Na hiyo kampuni yenye ni ya Muhindi ama Oria utapata maybe Mgikuyu ndiye amewekwa kama manager, Mjaluo amewekwa kama cleaner, alafu Mluhya amewekwa kama watchgate, inaitwa aje, watchman. Why? Because the way you reason on the ground, wanasema huyu hata tukimweka pale anaweza reason. Why are you reason like kids? Mna reason aje kama watoto? Mbona sasa chuki kati yenu na watu wengine? Nyinyi ndio mnafanya hadi watu wenye wameandikwa pale kazi na watu wengine wanadhulumiwa. Mgikuyu ameandika Mjaluo kwa nyumba, atashinda akimfanyia madharau, wewe enda pale ufanye, rudi fanye, uje fanye vizuri, kwa sababu wana watch hizi vitu zenye mnafanya kwa ground. Nyinyi wenyewe ndio mnaharibia hadi wale watu wanafanya huko kwa kampuni. Unapata mtu anakuja anapata watchman ako kwa gari anasema si huyu mtu wake alisema tutaki. Wanaanza madharau, anaingia na gari anatoka, anakuambia funga fungua, funga fungua. Tutaendelea hivyo. We have to reason on the ground. Nikimalizia, mnashinda mkisema Babu ni Mgikuyu. Not Babu ni Mgikuyu, Babu ni Muhindi. Hakuna mwenye aliambia mama yako aenda tafutani huko na Homo sapien sapien kama sisi, sawa? Mama ya Babu Owino alikuwa anataka kijana handsome, ndio maana alitafuta baba ya Babu Owino. That's why Babu Owino is always handsome. Wewe kama baba yako alikuwa anataka mfanane huko ni kama bimu kae weusi, wewe kaa kwa hiyo kikundi yako. Stop blaming and yani mna reason kama watoto. Ati yani Babu Owino is not a Luo, Babu Owino is a Muhindi. Unachukia wivu hadi even in the appearance of human being. Surely unaambia mtu venye yako mzungu. Wewe si bleach. If you want to be brown like Babu Owino, why can't you just bleach? Oh, Babu Owino hajafanya kazi, Babu Owino akununulie pampers akufungie kwa matako. Kuna mtu ameniambia saa hii wewe unatumiwa vibaya na Babu Owino. Ananitumia aje? What do you mean? Babu Owino ananitumia aje? Kama ukweli ndiye hamtaki, ananitumia kivipi? Si mkuje mweleze. Ati juu sasa mtu alinigonga pale, sasa hiyo ni Babu Owino alinitumia. How? Ananitumia aje? Ati mara Babu Owino anawapea pesa. Anatupia na kina nani? Mnakuja na propaganda, reasoning like kids, hadi watu hawajui hii ni kabila gani tunaenda. Which Kenya is this? Mwingine anaenda hivi, mwingine anaenda hivi, mwingine anaenda hivi. Mkikuja kwa ground badala mseme vitu zenye zinaweza saidia Wakenya, mna reason like fools. You reason like a fool. Yaani kupata tu Mkenya mtimamu tu pale Jacaranda anasema tu kitu ya maana yenye inaweza kuja kusaidia Wakenya, hakunanga. Ukipata maybe ni wachache sana. Ati tribe, tribe, tribe. Endeleeni kuangalia tribe. Alafu niambie kesho yake utaenda kwa kuna kampuni yenye umesikia Mjaluo ametengeneza, unaenda kufanya kazi kwa hiyo kampuni. The same same people mnadharau ndio mtakuja kuwapigia magoti pale mkimuomba kazi. Mimi siwezi chukia kabila. Why? Na ni hivyo tu.